1 mpaka 14.
Mathayo 17 aya ya kwanza mpaka ya 14, nitasoma kama ilivyoandikwa.
Amen.
Na baada ya siku sita Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faraghani.
Ndio. Ndio.
Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwako hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anatukumbusha habari zile kwamba hapa mtumishi wa Mungu amesema wiki iliyopita tulikuwepo. Kwa neema ya Mungu nilikuwepo na mimi katika eneo hili. Bado pia kuna vitu vingi vimefanyika. Kwanza nikamwambia mchungaji wa kanisa lenu, nikamwambia hongereni kwa maana mna maono ya tai. Kwa kuwa mwenye maono ya tai hawazi karibu, anawaza mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Leo hii, miaka ya nyuma nilikuta kanisa dogo, leo hii nimekuta limeongezeka. Bado pia waliotoka kushuhudia, bado nikasema hakika kama itapita kuna mtu hatoshuhudia tendo lililofanyika Jumapili, mimi nitasimama. Lakini kwa sehemu ya watu ambao nilikuwa siwawazii, anaweza kaja akatoa ushuhuda, naye akasimama akasema kwamba sina maneno mengi, lakini Jumapili iliyopita tumefanya jambo kubwa mbele za Mungu. Leo hii tuko live. Nafikiri ni swala dogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo bado wanatembea kwenye maono ya tai. Bwana Yesu asifiwe. Kuna makanisa linaanzwa kwamba tangu limeanza halijawahi kufikiria kama kuna siku watakuwa kwenye hapa tulipo kwenye diktari, kizazi cha diktari, kwamba kila kitu kiko wazi. Sisi tuko solo sasa hivi tunaongea au tuna ibada inaendelea, lakini Sumbawanga wanaona kwamba Afrika Kusini wanaona, maana hii sio Sumbawanga, ni dunia nzima. Mimi na wewe ni nani hata tusimwambie, tusimwappreciate Kristo kwamba asante Mungu kwa haya unayotufanyia. Hapo ulipo keti kwenye kiti chako cha miujiza ni mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana jana nikapokea simu kutoka Morogoro, maana yake mimi ni mzaliwa wa Morogoro. Kwa neema ya Mungu niko hapa, lakini nikiwa na Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha habari kinasema kumtumaini Mungu. Wengine wanatumaini mashamba yao na fedha kwenye akaunti na milioni za kutosha. Mwanangu akiumwa na kwenda Aga Khan, mwanangu akiumwa nampeleka General, nampeleka Muhimbili. Ikishindikana hapo nitakwenda hata Moi Kenya. Ikishindikana hapo nitakwenda wapi? Uingereza. Lakini Nyerere alipelekwa Uingereza, lakini alirudi Tanzania tukiwa tunalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni heri wanaomtumaini Bwana, kwa maana wao mkono wa Mungu hatowaacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nendeni mkiukomboa wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watumishi wa Mungu, tunapopokea baba kwamba imeandikwa mchungaji wowote anayesimikwa katika eneo hilo, huyo ni baba yenu. Jumapili iliyopita na nikawa nimeketi pale nimetafakari, nikasema mkono wa Bwana Bado uendelee kutukurusa sisi wana Solou. Manake nikisema mimi sio wa Solou, sasa hivi mwaka jana nilikuwepo hapa. Mwaka huu mwezi wa pili, Jumapili iliyopita, ikampendeza Mungu nikawa mshirika, nikapokea kilicho changu. Mwezi wa tatu tarehe 1 leo, mimi ni nani mpaka niwepo hapa? Kuna wengine wamelala. Lakini bado watumishi wa Mungu mmesahau mchungaji alifundisha nini na akasema nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema kwamba sisi tumekuwa sio watoto wadogo, njia ziwekwe, viti vipangwe. Leo kuna njia. Saa hizi kuna wengine wanasema, Simoni yuko ndiye anayefundisha vile. Ungenikuta kipindi niko Ebeneza nilikuwa yamkini kama wewe siwezi hata kuomba. Lakini ashukuriwe Mungu anayewatumia watumishi wake kwa zamu zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri tunajifunza kila itwapo leo. Mtumishi wa Mungu aliyepanda au neno la msingi au neno la kwanza aliongea vingi kutoka vitabu mbalimbali, lakini tusivisome kama tunasoma gazeti, lakini tusome na tukitafakari uwepo wa Mungu. Tusome tukitafakari Biblia. Biblia ni pana. Biblia ukisoma alafu ukaenda pasipo kutafakari, Biblia inaonya, Biblia inafundisha na Biblia inaua. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii mimi niliyekuwa mdogo katikati ya wakubwa nasimama mbele zenu, ni neema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa maana wakati ulipita, muda ukasogea, mambo yakaenda. Leo hii ni kwa neema niko na mchungaji Peter na nyinyi sote tuko katika Solou, na Solou inakwenda kujipambanua kila itwapo leo. Ni neema ya Bwana. Mpaka juzi kati nikasema, Mungu wa mbinguni, kwa kweli uhimidiwe. Solou leo hii na nyumba za block tunayojua Solou, ngasema hakika hapa sikanyagi sikai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa yani haikueleweka, kwa sababu sisi wengine tumejaliwa neema kidogo, ka neema kidogo. Kuna watu wametembea Tanzania wamemaliza, kuna watu wanatembea nchi mpaka nchi, ni neema umepewa. Lakini mimi kwa sehemu yangu nimefika Solou, nimeiona ya kwanza na mpaka leo. Mji unaokataa wageni, huo mji haujabarikiwa. Maana Biblia inasema nyumba isiyopokea wageni, hiyo nyumba imelaaniwa. Wageni wanakuletea vingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwamba kwa zamu yangu ama leo hii nimesimama katika eneo hili kwamba watumishi wa Mungu, ni heri uache kila kitu, lakini sio mwache Yesu. Hata nyumba zitapita, hata magari yatapita, hata kila kitu kitapita, ila isipokuwa neno la Mungu litasimama kamwe milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tukafungue maandiko sasa. Kuna Mhubiri 8:1 mpaka 6. Mwingine ajiandae atasoma Zaburi ya 23 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Aliyeona Mhubiri 8:1 mpaka 6 saidie kusoma, huku mwingine atajiandaa Zaburi. Mhubiri 8:6.
8 aya kuanzia ya kwanza mpaka ya 6.
Ndio.
Ni nani aliye kama mwenye hekima?
Ndio.
Naye ni nani ajuaye kufasiri neno?
Ndio.
Hekima ya mtu humng'ariza uso wake, na ugumu wa uso wake hubadilika.
Ndio. Hekima ya mtu huing'aliza na ugumu wa uso wake hubadilika.
Wake hubadilika. Mimi nasema hivi, uishike amri ya mfalme,
Mimi nasema hivi, Uishike amri ya mfalme,
Na hiyo kwa sababu umeapa kwa Mungu,
na kwa sababu umeapa kwa Mungu,
usifanye haraka kutoka mbele ya uso wake.
usifanye haraka kutoka mbele ya uso wake.
Usiendelee kufanya lililo baya,
Usiendelee kufanya, yani nisiendelee mimi Simoni au mimi Simoni nisiendelee nalo,
kwa kuwa neno la mfalme lina nguvu,
kwa kuwa neno la mfalme lina nguvu,
naye ni nani awezaye kumwambia huyo
naye ni nani awezaye kumwambia huyo unafanya nini?
wafanye nini? Aishikaye amri hatajua neno baya,
Aishikaye amri hatajua neno baya,
na moyo wa mwenye hekima hujua wakati na hukumu.
na moyo wenye hekima hujua wakati na hukumu.
Kwa
Kwa
maana kwa kila shauri kuna wakati na hukumu.
maana kwa kila shauri kuna wakati na hukumu.
Kwa sababu mashaka ya mwanadamu yaliyo juu yake ni makubwa.
Kwa sababu ya mashaka ya mwanadamu yaliyo juu yake ni makubwa. Amen.
Amen.
Amen. Huyo ni mhubiri. Kama hapa nilipo mimi, yamkini wanasema mhubiri nani? Wa kwanza alipita fulani akasoma kitabu 1, 2, 3. Wa pili ni nani? Wa tatu ni nani? Tunahubiri habari njema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hekima ni nini? Hekima, mpumbavu na mwenye hekima ni vitu viwili tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenye hekima unakuta kwamba anaweza akaambiwa kitu, kwanza hawezi hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vipo vya kutoa maamuzi kwa muda huo, na kuna vipo vinahitaji kutafakari. Fumbo hili nilifumbue kwa mapana yepi? Kwa ukubwa upi? Naweza nikakurupuka kumbe nikaharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaitwa wale wanaitwa kwamba amelifanya kitu, amefanya kwa hekima, kwamba amekosea mtoto, anakwenda anamwambia hichi acha. Kipindi kuna watu, lakini watu wale wakiondoka au wageni, mtoto amefanya fujo mbele ya wageni, atatumia hekima, atamuonyesha ishara. Mtoto naye akijua, unajua jicho linaongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba mama akimwangalia jicho tu katikati ya wageni, yule mtoto unakuta anakwenda kwa utaratibu, anaacha. Alafu baadaye ama mtoto kama yuko naye bado anasumbua, unakuta kwamba anamfinya pembeni, pap, mtoto analia. Nini? Au naye anasumbua, anapenda kudeka. Ametumia kumkanya mtoto kupitia nini? Hekima. Sio pale pale pumbavu, mjinga. Wageni wakiondoka yule mtoto, lakini yule mama kinywa chake nalo sio vizuri, yaani hakiko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tuko wageni, amemkemea mtoto kwa staili ile, amemtukana mpumbavu, yeye yamkini tusingekuwepo, ingekuwaje? Tunasema kwamba hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ukisoma Biblia inakwambia wale wenye hekima walioacha mafuta mpaka bwana harusi amefanyaje? Amefika. Lakini wale wapumbavu wakayatumia mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo unapomkuta mzee Mbise kule kwamba hakika bwana, huyo mzee akiwepo kanisani hakika ni mtu ana hekima na busara kubwa, tena bado ni mpakwa mafuta. Lakini mkute nyumbani kwake, we ni moto, achana naye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukimkuta Simoni ukakutana naye pale mnadani, maneno anayoyatoa, Mungu we, utaomba ardhi ipasuke, lakini anakuabudisha, anakuongoza kanisa hili. Kama yuko hivi, hakika watu wanaoabudu katika eneo hilo, kwenye sinagogi hilo, hakika wanamuona Yesu. Lakini kama kusingekuwa akitumia kinywa chake pasipo hekima, pasipo hekima taifa huangamia. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo hekima hatuwezi kuwa na wazee wenye busara. Pasipo hekima hatuwezi kupata wana maombi. Pasipo hekima kanisa na taifa huangamia. Kwa hiyo Mhubiri anatukumbusha habari za hekima. Katika hekima kuna busara, katika hekima ndipo unasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haikunipa kwa sasa, nimeadapti mazingira. Kwa hiyo hata mwingine akija kutoka nyumbani akishangaa, namwambia wewe, kila mkoa una tamaduni zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinipa ugali wa uwele si uwezi, lakini mwingine kimpa uwele ndo anakwambia okay. Kwa hiyo leo hii nimesimama kwa zamu yangu. Neno linasema kwamba ni heri wamtumaini Bwana. Ni heri ukimtumaini Mungu hautopungukiwa kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Kamuulize Simoni alipoambiwa na Yesu, shusha nyavu chini, lakini alimtumaini nani? Kabla ya hapo akasema nimekesha usiku kucha sikupata chochote, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Kwa hiyo alimtumaini nani? Yesu. Petro alipoanza safari, kabla ya mashaka alimtumaini Yesu. Akamwambia mbona unatembea juu ya bahari? Akamwambia na wewe nifuate. Alipoanza akaikanyaga bahari, alipoingiza mashaka, bahari ikafanyaje? Kataka kumeza. Yona alipokuwa kwenye chombo, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alipoambiwa nenda Ninawi, akatoka Ninawi. Wangapi tunaikimbia Ninawi? Leo hii baba amesimama katika eneo hili akasema, wangapi wamefanya uinjilisti kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, hata uinjilisti hata mtu mmoja. Ni heri umwambie, lakini asije kanisani, kwa sababu umeifanya kwa zamu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni heri tumtumaini Kristo, maana sisi tutaitwa wana wa Mungu. Sisi tutapambiwa Musa, mkononi mwako una nini? Akasema nina fimbo. Lakini ndani ya fimbo akaambiwa ielekezee wapi? Baharini. Njia haikupatikana. Mimi na wewe tusiwe tunanung'unika nyumbani, mioyo yetu hatuimimini kwa Bwana. Mtoto anaumwa kwamba oh, wameniambia kuna mganga Ikombo. Maanake watu wa pande hizi nasikia Ikombo ni noma. Kama sisi tunaposema watu wanakwambia nenda Tanga, nenda Sumbawanga, hakuna huko kote, ni waongo. Mganga ni Yesu peke yake. Mwaka uliopita nilisema kwamba sisi wengine kwa neema tu mnatuona, lakini kwa mganga unidanganyi ng'o. Nimeshika ilizi, nimechanjwa vya kutosha, lakini sasa hivi ninaye Yesu ninayemjua. Mwanzo mwisho nitakuwa naye, kwa maana ni heri mnayemtumaini yeye, ameniokoa kupita mpaka hapa. Jamani, wengine tumekoswa na magari. Saa hizi msingejua habari zetu, msingetuona, lakini kwa neema ya Mungu leo niko Solou, kesho niko Dabalo, kesho kutwa niko Nayu Mtondogo. Tunakwenda kueneza habari njema za Mungu. Kaitwa Shedrack njoo, Matayo njoo, Andrea njoo. Wewe umeitwa, usiseme wachungaji, hata wewe ni mtumishi wa Mungu. Kufagia kanisa ni mtumishi wa Mungu. Kwamba wewe kati ya huyu na huyu, jamani, Mungu hapendi hivyo. Kuwaweka watu mashaulini na wakakusikia ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu ameweka ndani yako hekima, kwamba sio wewe tena unakuwa mpige, kazoea, mbea. Wewe utalipa. Kuna gharama, kila sehemu kuna gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa nilipo ninajua nakwenda kuchuchumilia taji. Simama kwa sababu yako. Kwa hiyo hawa walikuwa wanaambiwa hekima ikiwa ndani yako huwezi kupayuka. Hekima ikiwa ndani yako huwezi kumtukana mtoto akiwa kule. Hekima ndani yako kwamba mwanangu njoo, njoo. Samueli, unachukua bakora vizuri kabisa. Leo unamtandika kwa utaratibu, kwa maana imeandikwa mtoto usimnyime nini? Mapigo.
Lakini leo hii usinipigie mwanangu, wewe hujamfundisha mtoto, yuko kule anatukana mpumbavu, mshenzi, sijui nini na nini. Mtoto kafundisha, mama anamsikiaga, hana hekima. Mafuta ya hekima hayapo ndani yake. Tena kuna wengine yani wana baada ile imeandikwa kwamba wekeni kibao, kuweni kibao, kwamba yani mioyo yenu fanyeni kama kibao, jina langu lisomwe. Sasa tumesomwa kwamba Simoni, Simoni mshenzi, Simoni pumbavu, Simoni hivi na vile, Simoni hivi na hivi, kwamba ni mzulumati mkubwa. Yule anapenda kuteta, yule ni mwizi, afai. Kwa nini hatuna hekima? Kwenye hekima baba ameambiwa kwamba mwambie mkeo atoke. Mama akaambiwa, we ndugu, njoo huku mvua kubwa. Bado akamalizia, ondoka, nyumba itaanguka. Haikupita hata muda, nyumba ikajiachia. Leo hii yamkini ningepigiwa simu, Simoni njoo Solou, ehe nini? Mke wa mchungaji Mbise amefariki. Alafu tunasema kwamba Bwana amemtoa, Bwana amemtoa, jina lake lihimidiwe. Hapana, kuna vifo vingine tunavilazimisha wenyewe. Tusimpatie Mungu kwamba kila kitu ni Mungu. Amerogwa, tunasema Mungu amerogwa, alafu katikati yao yupo mtu anasema Bwana Yesu asifiwe, halijui neno. Ndani ya neno kuna uwepo wa Mungu, kwamba chukua ndugu yangu, shangazi njoo, bwana mimi naumwa kichomi, bwana mimi sielewi, nimejikuta tu nimekanyaga mguu wangu hata unawaka moto. Nasoma baba amesema atateta na wanaoteta nasi. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame katika andiko hili kwamba mtakanyaga, mtapewa makufisha, lakini havito wazuru. Mnakwenda mnakata, mnapiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeishi chini ya mkono wa mitume na manabii. Una mawazo hata dagaa 500 huna, alafu kwa Mungu unacheza kibosi. Wewe ni nani? Kama Daudi alicheza kwa mavazi ya Mungu, mimi na wewe ni nani tusimwabudu Mungu? Na ndio maana huwa napata hasira mnapoona watu wanaimba kama sauti kati kwenda kule, wewe mama fulani, mama Hadija, sauti inatoka, lakini hapa sifu Mungu, sifu Mungu, sauti anaimezea tumboni. Wewe una sekunde umebakiza, unaondoka katika hii dunia. Kiburi chetu ni uzima. Baada ya hapo tuko kwenye, yani nasemaga niko kwenye basi muda wowote nashuka naondoka, sielewi nilikujaje na nitaondoka nimekuja, kwamba sielewi. Lakini kama Habakuki amesema mstari wa kwanza, na baada ya siku 6 Yesu akawaambia Petro na Yakobo na Yohana nduguye, geuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama theluji. Wapo wengine wanatembelea kwa neema muda huo huo, kama hiyo siku wa manane. Sagoni anaweza akaamka saa 11, Baba naomba rehema, nimejikwaa kupitia kinywa, nimejikwaa kupitia miguu yangu, maana imeandikwa, imebarikiwa miguu ile ipelekayo habari njema. Mimi miguu yangu nimepeleka umbea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamaliza. Baada ya kumaliza hapo, ameomba toba, Mungu akamchukua. Amemaliza vizuri na Mungu. Kwa hiyo kama mavazi yaling'aa, hata wewe utang'aa. Hata wewe ukitembea kwa zamu yako utang'aa. Na ndio maana kwamba tukisema kwamba ni heri wamtumainio Bwana. Hii kazi haikuwa ngumu, haikuwa rahisi. Mchungaji Peter kutoka Mvumi kuja Solou, yamkini hata wazazi walikataa. Yamkini familia ikasema unatupeleka polisi, tunakuhitaji Dodoma. Nikamwambia hata Solou wananihitaji, hata Nzerezi wananihitaji, Izao wananihitaji, kwa maana watu wako mjini peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Mshikeni huyu mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Kwa maana kuna mchungaji kuanzia Januari mpaka Desemba Hampi mtumishi wa wowote nafasi. Mimi ni nani na nyinyi ni nani tunaopewa nafasi katika eneo hili? Bado tumshukuru Mungu aliyemleta Mchungaji Peter katika eneo hili. Na mimi mwaka jana nilisema jiandaeni, kanisa ni dogo. Kama Soloi inakuwa na kanisa litakuwa. Kama Dodoma inakuwa ndo makao makuu, kwa nini wilaya ya Chamwino tusikue? Tukue kiuchumi, tukue kiafya, tukue kila eneo, na watoto wetu nao watakuwa.